Kitaifa. Wanafunzi wa shule ya sekondari ya Igowole katika halmashauri ya wilaya Mufindi mkoani Iringa wapo hatarini kuangukiwa na majengo ya mabweni wanayolala, na hii ni kutokana na kutofanyiwa ukarabati kwa muda mrefu. Licha ya uchakavu wa majengo, shule hiyo pia inakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwamo ya uhaba wa vitanda vya kulalia, jambo linalowalazimu kulala zaidi ya mwanafunzi mmoja. Baadhi ya wanafunzi hulazimika kulala sakafuni, na hii ni kutokana na vitanda vyao kuharibika. Oliver Moto kutoka Iringa ana undani wa taarifa hiyo.
Kama hivi. Lakini vitanda kama vitanda havina ngazi. Havina ngazi. Ukitaka kupanda ni kutafuta njia, kutafuta mbao katika kitanda, kuruka.
Uchakavu wa mabweni haya ni ishara tosha kuwa shule hii ni kongwe, kwani ina zaidi ya miaka 25 tangu ianzishwe mnamo mwaka 1988 na sasa ina zaidi ya wanafunzi 1200.
Huku juu kama unavyoona tumeweka makaratasi ili tusinyeshewe, yani tusipate maji kipindi cha mvua. Na hapo juu utakuta pana mizigo mingi, lakini sio kwamba hayo ni mabegi au ni mizigo mbalimbali, lakini tunaweka hivyo kwa ajili ya kuzuia ili tusinyeshewe.
Vitanda havitoshi. Sisi tupo 230 lakini bado tunalala wawili wawili, wengine wanalala chini, na tumeletewa taarifa kwamba kuna wanafunzi 230 wengine wanakuja.
Hali ya milango ni zoezi tosha kwa wanafunzi, lakini kiusalama hasa kwa wanafunzi wa kike ni tishio lingine.
Milango yenyewe ndo kama hii hapo unavyoiona. Ni tunatumia milango ya bati, lakini na mbao zipo katika wilaya yetu hii ya Mufindi. Na sisi kama wanafunzi shule yetu haina uzio, ni rahisi sana sisi kuvamiwa.
Mabweni hayana madirisha, hata ukisoma mtu unasoma kwa shida, umeinama, na vitanda ni vibovu.
Leo usiku mimi hapa nimemdondokea mwenzangu chini kutokana na ubovu wa vitanda. Hata hivyo vitanda vyenyewe tunalala watu wawili kitanda kimoja.
Miongoni mwa wanafunzi wanaona kuna umuhimu kwa serikali kuitazama shule hii kwa jicho la pekee.
Lakini mwakani wanakuja wanafunzi 230. Tujiulize kwamba hao 230 watalala wapi? Watalala madarasani au ndio ile itakuwa darasani asubuhi na usiku ni bwenini? Mimi leo naondoka Igowole, lakini napenda kuiomba serikali kwamba ndio Igowole ni shule ya kwanza kitaifa, lakini itusikilize kwamba tunalia nini.
Mabweni yaliyopo haitoshelezi kwa sababu wanafunzi walioleta kwa mfano mwaka huu form 5 ni wengi sana na mabweni yaliyopo ni machache, na tulazimu hadi wengine waweze kulala wapi? Madarasani, badala ya madarasa yatumika kwa ajili ya kujisomea.
Tunasoma katika hali ya ugumu sana, mahali pa kupumzika ni pagumu. Kama mnavyoona mabweni yetu yenyewe yalivyo ni mabaya kiukweli. Tunaomba serikali mtuangalie kwa jicho la pili wanafunzi wa Igowole, kwa sababu tunateseka sana.
Mwalimu Andrew Kauta ni mkuu wa shule ya sekondari Igowole, anakiri kuwepo kwa mapungufu na changamoto kadhaa wa kadhalika, lakini anasema upo mpango wa ujenzi wa bweni lenye uwezo wa kuchukua wanafunzi zaidi ya 100.
Maana tumeplan kwamba tuweze kujenga bweni lenye uwezo wa kuchukua wanafunzi kati ya 130 mpaka 150. Vitanda na mabweni ni kwamba kuna mapungufu kidogo kwa sababu kuna vyumba vingine ambavyo havijawa ile standard ya kuwa juu sana, ambavyo tunatarajia kwamba tuje tubomoe ili kwamba tuingie katika standard ya sasa ya majengo.